Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Amevaa viatu vyeusi, Salim yeye akiwa amevaa anakosa pale hiyo. Haya bwana Matumla kweli anakugeza huyu. Ulikuwa unafanya hivyo hivyo.
Hatari. Mimi nilikwambia huyu boxer wa Tanga bondia,
Kono ile Jafet ataachia muda gani? Ana time bado, anajaribu kwenye tumbo, anapiga hapa, anapiga ngumi ambayo inapita kama umeme. Hiyo ni nini Jimmy?
Mimi naweza nikasema kwamba ile ngumi haikuwa na uzito, haikumpa.
Kwa wale watazamaji ambao mnaangalia kupitia Azam Sports 2, lakini anakuwa na usugu ambao ameuongelea hapa Rashid Matumla sio mzuri, kwa sababu ngumi nyingi zinaingia kichwani, na kama referee atashindwa kusimamisha pambano hili, basi madhara yatakuwa makubwa. Tuangalie usugu wake utaishia wapi. Anaonekana kwenda kuimaliza raundi ya pili, lakini yuko hoi kabisa, miguu imechoka.
unapoonyesha pambano la box kama hili eh?
Hebu tujikumbushe hapa, angalia kilichokuwa kinakwenda. Hebu Matumla tuangalie kwa utaalamu na Jimmy. Yeye ngumi zake alizorusha zilikuwa zina madhara, uvumilivu wake ulikuwa ni mkubwa.
Mimi ninachokiona Mohamed Bakari amekosa kitu kimoja kinaitwa utulivu. Angetulia. Kwa sababu gani? Ana target iko wazi, atulie, asifanye papara, achambue ngumi zake, asitupe ngumi tu kwa kuzitupa kwa wingi, afanye uchambuzi, achague ngumi zake ili amalize.
Sawa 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 sawa.
Kuna kitu kinaitwa finishing.
Ano ambalo ni uzito wa mido, uzito wa kati huu raundi 8, uzito wa kilo 69. Twaha Kiduku kutoka Morogoro mji Kasobari Tanzania, dhidi ya mpinzani wake Frans Ramaburu kutoka kule South Africa. Unjani mfwetu, haya karibu kwetu. Mazimbu ndio hapo ambapo tulikaa na kuwapa msaada mkubwa wenzetu Afrika Kusini. Naam, tumwangalie pambano hili. Twaha Kiduku akiwa katika bukta yake ya njano, Frans Ramaburu akiwa katika bukta yenye mchanganyiko wa rangi. Angalia jinsi inavyoanza, angalia Twa anavyokwenda, angalia Twa anavyosukuma ngumi yake. Ameanza mapema kama Matumla anavyosema kwamba ukianza basi uanze kwenye kona. Sikia kelele za mashabiki wa Tanzania wanaposhangilia ndani ya uwanja huu. Ni Twaha Kiduku anajaribu kupeleka ngumi, lakini naona ilikuwa ni ngumi ambayo haikuwa na ufundi mkubwa.